Subiri basi, subiri. Ngoja.
Unatambua kwamba ni muda mrefu sasa mimi na wewe hatujaonana, yaani kulala pamoja na maanisha, lakini kila nikikwambia hili swala unanikwepesha tu, unanipeleka huku na huko. Mimi nilikuwa napenda leo tuende kulala pamoja.
Hey Arabi, naomba uniepushie mtihani mzito mbele yangu. Hivyo mwanamke una akili kweli? Eh? Au hisia zako zinakupeleka tu mrama? Nisikilize nikwambie. Hivi kwa mfano bosi akatoka akanikosa hapa getini, uone kama utakuwa umenitengenezea matatizo? Uone kama kibarua changu kitakuwa kimeota nyasi? Nisikilize. Nisikilize tena nisikilize kwa makini. Ujinga ujinga wako na hisia zako huko. Hapa ndani mimi sijafuata mapenzi, nimekuja kufanya kazi. Hivyo basi, ujue kitu gani ambacho kilichotuleta humu ndani sio mapenzi, ni kazi. Kuna muda wa mapenzi na kuna muda wa kazi. Kama muda mrefu hatujaonana mimi na wewe kimwili, muda ukifika tunaonana kimwili, hapa tunakuja kufanya kazi. Mara pap nimeingia chumbani kwako. Natoka bosi kaniona au umekuja huko nyuma, bosi kaja getini kanikosa. Ni matatizo tu, matatizo. Tumia akili bwana, usikurupuke. Kwa hilo utanisamehe.
Na mimi ndo nakwambiaje, atoke bosi, atoke mke wa bosi, atoke bosi mwenyewe. Titi for tate, leo nataka tukalale pamoja. You know?
Sasa wewe mfanya vitu basi kwa kufikiria na wewe eh? Usipende kufanya vitu kwa kukurupuka. Hii ni sehemu ya kazi jamani, sasa hivi ni usiku, muda umeenda. Hebu nenda ndani basi ukalale, nenda ndani ukalale.
Ukitaka tuishi kwa amani, lazima ufanye vile ambavyo mimi nimekwambia. Bila hivyo, hii kazi utaiona chungu.
Nitembee vipi? Hapo unaongea sana wewe. Toka huko njiani, wewe huoni mtaa hapa wakishua wanapiga makelele tu. Unafikiri ni huko kwenu Buza? Yaani unatolewa au kutoka Buza hadi huko afu unakaa mdomo.
Taratibu Safia, utaumia lakini.
Achana na mimi wewe. Utaumia nini?
Unanichosha lakini. Ah.
Wewe si ndio umetaka kunileta huku, mimi si nilikuwa nakukatalia. Mimi muda bado unang'ang'ania. Hivyo wewe unamsumbuaje tajiri? Yaani mimi nakuweka mjini unaniubika vita mapema unanipeleka wapi? Nitolee nini? Ah, niache. Vipi vipi kwani? Eh?
Hebu tulia, nimekuleta nyumbani.
Ni nyumbani mi kuku unanileta saa hizi, yaani ndo kwanza kumekucha, mi natumia hela zangu unanileta nyumbani kwamba nataka kulala mi.
Safia, hebu acha utoto basi.
Ah, ningekuwa mtoto ningeenda baa. Achana na mimi.
Wewe. Samani. Vipi? Mbona amerudi hivyo? Mmemfanya nini?
Yaani leo amekunywa pombe sana, sijui hata ana shida gani.
We, nani amekunywa?
Madam, mbona sasa nini umekuwa katika hali hiyo? Shida nini?
Kweli Sofia atakuwa hajanisikia kweli? Asana, kama akiwa amenisikia itakuwaje? Manake yule friji lake aligandishi. Mungu wangu. Atakuwa hajanisikia. Manake angekuwa ameshafika humu.
Koma. Watu tunatumia hela zetu matajiri, mnatuuliza uliza wao wanataka nini? Eh?
Kaka, naomba nipokee.
Dada, asante sana kwa kumleta nyumbani akiwa salama. Mungu akuzidishie.
Sawa kaka, naomba nisaidie maana nimechoka.
Sawa. Ah, basi usiku mwema.
Haya, na nyie pia.
Yaani watu wapendi wenzenu waenjoy maisha yao. Kwa nini?
Sasa na wewe hebu tulia basi, twende huko ndani.
Ina maana usikii sauti huko nje? Huyo ni mwanao kabisa amerudi saa hizi. Juzi karudi alfajiri, leo karudi saa 10. Hivi wewe ni mama gani ambayo unalelea watoto wako kijingajinga kama hivi? Wewe ndio kukaa na watoto wako. Watoto wa kike mama yao ndio mtu wa kukaa nao na kuweza kuongea nao. Sasa wewe ni mama wa aina gani?
Dada, ndo tabia gani hiyo lakini? Wewe mama si alikukataza kutoka? Hivi unadhani ukinywa hizo pombe zinakusaidia kitu? Hem, jaribu basi kubadilika. Mama hajatulea hivyo hata siku moja.
Kwa hiyo nikusaidie nini? Kama mimi ni mlevi na wewe sio mlevi, kila mtu afuate maisha yake. Unachotakiwa kuelewa wewe ni kitu hiki: maisha ni yangu, mazishi ni ya kwenu. Finish.
Naomba tu niambie wewe ni mama aina gani? Sikia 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 hizo kelele zake. Sikia hizo kelele zake huko chumbani kwao. Unakaa unaolea watoto kijinga kijinga na kipumbavu pumbavu, afu wanarudi saa 10 saa hizi usiku. Huu ni ushenzi gani huu ambao unaufanya? Nakuuliza wewe.
Samahani. Unaniambia nawaachia kipumbavu na ushahidi? Eh?
Wewe ndio unayeshinda na watoto hapa. Sasa inakuwaje watoto wanaondoka mpaka saa hizi wanarudi hapa nyumbani?
Hivi unajua kwamba mchana tu nimegombana na binti yako kuhusu swala zima la yeye kutoka? Eh?
Mimi siipendi tabia yako, ndio maana nakwambia. Hivi unadhani ukienda kwa klabu unafaidika na kitu gani? Unakunywa pombe, unadhoofisha mwili wako dada yangu. Jaribu kubadilika, wewe ni mtoto wa kike.
Sada, huyu amelewa sana. Na imani tunavyozungumza hivyo hawezi akakuelewa. Nikaona kwamba jambo moja tu. Kutoka hapo kitandani kuja nisaidie kumpandisha huko juu ili mradi aweze kupumzika.
Na ukachukua jukumu gani?
Hao ni watoto tena? Eh?
Naomba nisikilize. Siku zote mtoto kwa wazazi hakui. Wewe ni mtu ukaa na watoto wako na kuweza kuongea nao. Afu sasa unataka nani aongee naye zaidi ya kwako wewe?
Mume wangu, usinipigize kelele kuhusu swala zima la watoto wako. Mimi umeniamsha saa hizi nikajua labda mambo yamekaa vizuri, niweze kuenjoy na mume wangu. Kumbe unaniamsha kuhusu swala zima la hao wendawazimu. Nimechoka.
Mambo gani unazungumzia? Mambo gani? Hapa tunazungumzia watoto. Hayo mambo mengine yametoka wapi? Ili jambo lingine mambo yatajiseti tu.
Kwa sababu hayo hayana maana, si ndio? Unaloliona wewe hapa la maana ni hao watoto wako. Ni watu wazima wale sasa. Muda wote unakaa unanipigiza makelele, watoto, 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 watoto. Watoto hao wa mbwa.
Sada, dada yako amelewa sana. Na kumtoa hapa chini na kumpandisha juu sidhani kama itawezekana. Hivyo basi ningeweza kuomba kitu kimoja. Usiku wa leo yeye alale kwenye kitanda chako na ulale kwenye kitanda chake. Kesho itakapofika kila mtu atarudi kwenye kitanda chake. Na kuomba tafadhali fanya kwa ajili yangu.
Sawa.
मेरा दिल दिल का हर हो अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है।
Naomba unisikilize. Hivi vitu vingine huwa vinakuja tu. Yaani vinakuja tu, vinakuja vyenyewe vinakuja.
Sikiliza, muda mwingine usiniamshe kuhusu swala zima la hao watoto. Unatakiwa uniamshe ikiwa kwamba uko vizuri na si vingine. Usinisumbue.
Kwa hiyo unalala, si ndio? Mimi ninachoongea naongea ujinga, si ndio?
Kunambi, kwa nini hutaki kunielewa kila siku? Kwa nini unajaribu kuumiza hisia zangu? Haipendezi mwanamke kama mimi kuja kukulilia kila siku kuwa nakupenda. Jaribu kuelewa moyo wangu. Sina moyo wa chuma babangu. Moyo wangu ni mdogo, mdhaifu, tena wa nyama. Nakuwa naumia. Hivi unadhani ukinikubalia mimi, si nitakuwa na amani katika maisha yangu? Utakuwa baba bora kwangu naamini. Watoto wetu watakuwa wanafurahi. Nadhani hata baba nikimwambia ili atafurahi. Naomba unikubalie ombi langu. Nakupenda. Na kingine Kunambi, mimi sitaki kabisa uwe na mazoea na dada yangu. Kama vile tulivyokuwa tunamweka kitandani ukamkumbatia, mimi nimeumia. Yaani moyo wangu unakuwa unaumia sababu hutaki hata kunisaidia, hutaki kuelewa ni kitu gani namaanisha. Kuwa basi mwelewa juu yangu.
Naomba uende ndani ukapumzike, kwa sababu muda umeenda sana kwa sasa. Na unavyozidi kukaa hapa nje, mbu atakung'ata. Na sitaki uumie mtoto wa bosi wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini unaweza nawezaje kulala na ingali faraja ya moyo wangu haijaniambia kitu chochote kile.
Na kuhusu dada yako, sikutamani ile hali itokee mbele yako. Hauniweza kugusa mwili wake. Ni bahati mbaya tu, na nakuahidi haitajitokeza tena.
Sada. Sada. Sada.